Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, hali ya ndugu zetu wa Palestine ni hali ambayo tuna haki sisi Waislamu kupata maumivu mithili yale maumivu ambayo wanayapata ndugu zetu wa Palestina. Lakini ieleweke ya kwamba hakika katika maadui wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na dini hii ya Kiislamu ni al-Yahudu wan Nasara. Hawa ni maadui wakubwa sana wa dini hii ya Kiislamu, wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa Waislamu, na wao wana mipango mikakati iliyokuwa imara, na wakiimarisha mikakati hiyo ili malengo makubwa tu wapate waivunje dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waiharibu dini ya Allah jalla wa ala. Na kwa hali hiyo sisi Waislamu tunatakikana tutahadhari na maadui hawa Allah jalla wa ala katika kuumia kwetu, ili kuonyesha kwamba sisi wao al-Yahudi wa Nasara walivyokuwa na chuki kwa Waislamu na walivyokuwa ni maadui Allah jalla wa ala, sisi Waislamu tuna haki ya kuwachukia wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Asema Allah jalla wa ala, latajidanna, utawakuta, ashadda an-nasi adawatan, watu ambao wana uadui mkubwa na watu, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, alyahuda ni mayahudi, walladhina ashraku, na wale ambao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu ambao wana uadui mkubwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah jalla wa ala akampa tambihi mtume wake sallallahu alayhi wasallam atahadhari na uadui wa alyahudi wan nasara. Akamwambia alayhi salatu wassalam, walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Elewa ya Muhammad, walan tarda anka alyahud wala an-nasara, hawatoridhia mayahudi wala manasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka ewe Muhammad utakapofuata mila zao, ukafuata dini yao, ukafuata desturi yao, tabia zako zikawa ni mithili ya tabia zao, mavazi yako yakawa ni mithili ya mavazi yao, unyoaji wako ukawa ni mithili ya unyoaji wao, akhlaki zako, maisha yako, taratibu za mfumo wako wa kimaisha, katika maisha yako ya ndoa, maisha yako ya kuishi. Hivi ndivyo ambavyo wanalolitaka Mayahudi na Manasara. Hasa ikiwa sisi ni kweli waumini na tunaumwa na hali za ndugu zetu wa Palestina kwa hali waliokuwa nayo, lakini ukiziangalia hali zetu wenyewe ni hali kana kwamba vile sisi wenyewe tunaiga Mayahudi na Manasara katika mila zao na tabia zao, halafu tunakuwa wakali kweli kweli. Au mtu anaposti huko mitandaoni maneno makali kweli kweli, Angalieni hawa wanavyowafanya Waislamu, wanavyouliwa watoto, wanavyouliwa watu wazima, wanawake hawana hatia. Unazungumza, unatuma posti au unazungumza kwa ukali, lakini ukiangaliwa hali yako, mbona ni hali kana kwamba vile ni Myahudi? Mbona mavazi yako kana kwamba ni mavazi ya Kiyahudi? Kwa nini mfumo wako wa kimaisha ni mithili ya mfumo wa maisha ya Mayahudi na Manasara? Mifumo yako ya kibiashara ni mithili ya mifumo ya Mayahudi na Manasara. Riba unayo, mifumo ya uongo unayo, khiana uko nayo, mavazi yako hayafahamiki, wewe ni Muislamu si Muislamu? Dini ya Kiislamu huitaki. Katika upande wa ibada hauonekani katika kutekeleza ibada za Allah Jalla wa Ala, wala hauonekani katika mfumo wote katika maisha ya Kiislamu. Halafu wanatarajia vipi ya kwamba ati tutaweza kuwanusuru ndugu zetu kwamba sisi tunaumia, ilhali maumivu yetu kwa ndugu zetu, lakini tabia zetu, nenendo zetu, mifumo yetu ya kimaisha haina tofauti na wale ambao wanawapiga vita Waislamu wenzetu. Hasa kwa utaratibu huu hatuwezi tukaweza kuwasaidia ndugu zetu wa Filistini kutokamana na hali waliokuwa nayo, mpaka pale ambapo tutakapokubali kubadilisha mfumo halisi wa maisha tuliyokuwa nayo. Ndio maana Allah Jalla wa Ala akasema, inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika ya Allah Jalla wa Ala habadilishi maisha ya watu. Yani tunavyotaka maisha yao yabadilike na maisha yetu yabadilike na hali tulizokuwa nazo zibadilike, hawezi Allahu Jalla wa Ala kubadilisha hali za watu zilivyo, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka pale ambapo watakapobadilisha yale yaliyokuwemo katika vifua vyao, wakaamini mithili vile ambavyo alivyoamini alayhi salatu wassalam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum, wakaishi mithili ya wao, wakatekeleza ibada mithili ya wao, na wakaitengeneza mifumo yao ya maisha katika biashara zao, katika miamala yao, katika usuhuba wao, mithili walivyosuhubiana wao. Lau tukibadilisha mifumo yetu ya maisha kwa kuonyesha hali tulizokuwa nazo ni hali za waumini wa kweli, si waumini wa maneno, bali waumini wa vitendo, tukaishi mithili ya maisha ya Muislamu, Muislamu wa haki na Muislamu wa kweli, basi Allahu Jalla wa Ala atabadilisha hali ambayo tuliyokuwa nayo na waliokuwa nayo ndugu zetu wa Palestine na hata wao. Na hivi ndivyo ilivyo ahadi ya Allah kwa wale wote ambao lau watu watainusuru dini ya Allah Jalla wa Ala na wakainusuru mifumo yao ya kimaisha, basi Allah Jalla wa Ala na wao atawathibitisha na atawanusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala anatuambia, wala yansuranna Allah, na atamnusuru Allah Jalla wa Ala man yansuruhu, yule ambaye atakayemnusuru Allah. Yani wewe ukiamua leo hii kuinusuru dini ya Allah Jalla wa Ala, basi Allah Jalla wa Ala naye atakunusuru Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usipoamua kuinusuru dini ya Allah na ukaunusuru mfumo wako wa kimaisha kama anavyotaka Allah Jalla wa Ala, hata ukafanya ya kufanya hauwezi katu.
Akaweza Allahu jalla wa ala akakupatia nusra yake subhanahu wa ta'ala. Ni ngumu sana. Kadhalika Allahu jalla wa ala anatuambia in tansurullah, ikiwa mtamnusuru Allah, yansurukum, atakunusuruni na yeye. Hasa leo hii Waislamu ni kweli tunapata maumivu na tunaumwa kwa hali ambazo zinawatokea ndugu zetu wa Palestina, lakini mbona mifumo yetu ya kimaisha sivyo vile ambavyo dini ya Allahu jalla wa ala inavyotaka? Mifumo yetu ya dini, hata ukiangalia tu mifumo yetu ya dini sivyo vile ambavyo alivyokuwa alayhi salatu wassalam na walivyokuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Vipi tunaweza kuipata nusra Allahu jalla wa ala kwa hali ambayo tuko nayo hivi sasa? Idhan barakallahu fikum, hakuna njia mbadala ya kuweza kuzinusuru hali zetu Waislamu na kuwanusuru ndugu zetu Waislamu kama hatujaamua tukainusuru dini Allahu jalla wa ala, tukanusuru mifumo yetu ya kimaisha, mifumo yetu ya dini yetu, tukakubali kukaa kitako kuisoma dini Allahu jalla wa ala, tukafahamu vipi Allah anavyotaka. Tusipotaka hayo ni ngumu sana. Na jambo nyingine la kumalizia, utaratibu hakuna katika kunusuru majanga na mabalaa yale ambayo yanayowasibu Waislamu isipokuwa ni kwa kurudi kwa wanachuoni wetu, kama vile anavyotuambia Allahu jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mmemwamini Allahu jalla wa ala na mmemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmemwamini Allahu jalla wa ala, basi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na watiini wale ambao wanayasimamia mambo yenu. Katika watu ambao wanasimamia hali zetu ni alulama, wanachuoni, ahlul ilmi, watu wenye elimu. Tukitaka nusra ya Allah katika hali tulizokuwa nazo, tuwasikilize walimu wetu, maulama wetu, wanachuoni wetu wanatuelekeza nini. Tusiwe tuna misisimko tukaamua kwamba sasa tutoke tufanye maandamano, kwamba ati tukifanya maandamano ndiyo kuwapatia nusra ndugu zetu. Hapana, kwani hivyo ndivyo ambavyo wanachuoni watu wanapotuelekeza. Au tukaamua sasa tufunge funga ya pamoja kwamba tunawalaani Mayahudi na Manasara. Hivi ndivyo ambavyo wanachuoni wetu wanapotuelekeza? Hapana, utakutia ni kinyume kabisa. Bali tukitaka ni lazima turudi kwa hawa watu, kwa sababu wao ni ulul absar, ni watu ambao wana macho, wanaona yale ambayo nyinyi hamuyaoni, kwa sababu ya ilmu waliokuwa nayo, wanayafahamu yale ambayo amewafunulia Allahu jalla wa ala katika ilmu yake anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo kubwa katika kuwanusuru ndugu zetu hawa ni kuombea dua, ni kuomba dua. Tuombee ndugu zetu waondokewe na udhalili waliokuwa nao kutokamana na maadui ya Allah jalla wa ala. Allahumma ansur almuslimin fi Filistin, Allahumma ihfaz almuslimin, Allahumma ihfaz almuslimin fi Filistin, Allahumma ansur almuslimin fi Filistin, Allahumma ansur almuslimin fi Filistin. Allahumma amin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.